Utajua kumsikia hapa afisa habari wa Pamba Jiji Moses William akieleza kitu halisi ambacho kilikuwa kimetokea, lakini baadaye lilitoka andiko pia nadhani kwa wamiliki wa uwanja.
Hawakukaa kimya.
Hawakutaka warushiwe lawama.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Hivi sasa ni saa 4 asubuhi. Kila hatua Mix. Kwa kila akiba, malipo na mpango unaouweka katika safari yako ya mafanikio, Mix ina huduma maalum kwa ajili yako. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua Mix Super App.
Karibu kwenye ofisi ya maisha yako. Hii mbele yako ni fomu ya mafanikio. Tafadhali tusaidiane kuijaza. Jina lako?
Subiri kwanza, mimi sijui hata nianzie wapi.
Anzia ulipo. Simu yako ni chombo cha biashara, elimu na fursa. Sawa. Sehemu ya pili, kipaji chako.
Naweza kutengeneza mavazi mazuri, lakini tatizo soko, ndugu yangu.
Tumia Yas, tupia design zako mtandaoni upate wateja nchi nzima, kama sio dunia nzima. Kipengele cha mwisho, tunahitaji saini yako kuthibitisha kuwa uko tayari kuanzia ulipo.
Mafanikio hayamsubiri mtu. Mtandao wa Yas unakupa vifaa, huduma na intaneti ya 4G na 5G yenye kasi na iliyoenea kila kona ya Tanzania kukusaidia kufikia malengo yako. Hujui pa kuanzia? Anzia ulipo. Jiunge na Yas leo na uanze safari ya kuyafikia mafanikio.
Azam TV tumewasha moto tena, tumewarudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi. Kisimbuzi na antena yake 39,000 pekee, na kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000 tu, na unapata yote haya sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa amerudi kwa nguvu zaidi. Ligi zote kubwa ndani, tamthilia kali ndani, filamu za kibabe ndani, yani vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Usisahau lipia kifurushi cha 28,000 tu, na dunia ya burudani inakuwa mikononi na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
Bana, tunaungana hapa na Azam TV. Of course Azam TV ndio ambao wanakuletea matangazo ya mpira, sawa eh? Ligi kuu ya soka Tanzania bara, official broadcaster, sawa eh?
Ndio.
Kwenye upande wa television.
Leo usipeleke kwenye mambo yako, leo tuishie hapo hapo. Leo usipeleke kwenye mambo yako. Kwenye mambo yako yale leo usipeleke hapo.
Hapana. Kule kwenye kule naonja kidogo tu kwa wale
Kule
Hamna kuonja. Cha muhimu nisikilize mimi, achana kuonjesha watu. Cha muhimu hivi sasa ambacho Azam TV wamekifanya, wao kazi yao ni kuwasha moto kila mwezi.
Ndio.
Sawa? Na wamerudisha bei ya zamani na safari hii ni balaa. Kisimbuzi na antena, wewe unanisikiliza. Ni bei rahisi kabisa.
Ndio.
Pamoja hivi vitu vikiwa pamoja ni 39,000 pekee. Lakini pia kisimbuzi peke yake bila antena ni shilingi 29,000. Ukiwa na 29,000 hivi sasa unapata kisimbuzi.
Ndio.
Lakini ukitaka kuongezea na antena, ongezea mteni pale juu. Na unapata haya yote sehemu zote zinazouza visimbuzi cha antena cha Azam. Kuna wale mawakala wenye maduka yao yale.
Ndio. Migodi ipo ya kutosha.
Yes, migodi ipo ya kutosha. Mwamba hali ya hewa anarudi kwa nguvu. Unajua kuna ile ukianzaga mvua kile kiwingu, kuna zile scratch scratch fulani hivi. Ukiwa na antena wewe hata hujali. Lakini pia ligi zote kubwa, tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Na usisahau kulipia kifurushi chako kwa shilingi 28,000 tu, na dunia ya burudani inakuwa mkononi mwako. Azam TV tumekiwasha na sasa ni zamu yako kufurahia. Jamani, Mwananchi jioni, Azam FC jioni, Ibenge tunaenda kumshuhudia kwa mara ya kwanza. Lakini pia
Baadaye saa 4 usiku na kuibia siri tu kwamba kamanda wa Kimongoli Karajalasu ameshatiwa mkononi Na Othman Bey na mwanae Aledin.
achana saa 4 usiku. Achana saa 4 usiku. Muda huo Sawa, muda huu sisi tutakuwa tumeshikilia remote, tuko na Azam TV, tuko na Azam FC, tunatafuta kipindi cha pili.
Tunatafuta kipindi cha pili.
Sawa. Kwa hiyo cha kufanya wewe sawa, lakini ile 28 lipia basi.
Mimi na Azam Max hapa, Azam TV Max ninayo hii. Nishalipia.
Ushalipia. Basi ndio jambo la muhimu.
Nishalipia. Na mimi nimekuwa msaada mkubwa sana kwa Job ujue. Wakati fulani kuna mechi zinachezwa mimi niko hapa, kwa hiyo namwezesha hapa, tunaangalia kupitia Azam TV Max, tunaangalia mechi hapa,
Vijana wangu nakiaweka pale.
Hapo mnatumia sasa ile website
show inaendelea. Tunatumia hiyo, lakini lazima uwe na account. Unaingia hapo namaliza kila kitu.
Wewe tena. Sawa.
Iko vizuri. Bana, niliwaambia kuhusiana na kile kilichokuwa kimetokea, taharuki ambayo ilitokea kuhusiana na muda wa mazoezi wa Pamba. Nini hasa ambacho kilitokea? Huyu hapa Moses William, alafu tamtafuta Ali Shaban Kamwe wakiwa kama wenyeji mechi yao ya kwanza, wanatuambia nini kuelekea katika mchezo huu. Huyu hapa Moses William, afisa habari wa Pamba. Nini eti hasa ambacho kilitokea? Kwanza mmeamkaje?
Mkule, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka sawa sawa, tuko vizuri, tuko na nguvu, tuko sawa sawa kwa ajili ya mechi ya baadaye dhidi ya Young Africans.
Na hali ya vijana ama hali za vijana ziko namna gani mkiwa mnaelekea mchezo dhidi ya mabingwa watetezi?
So far so good, kila kitu kipo sawa sawa. Daktari wetu Bwana Addition Chacha ameendelea kuhakikisha wachezaji wote wanakuwa kwenye utimamu wa 100%. So wale ambao wameandaliwa kucheza mchezo wa leo mpaka hivi sasa wanapozungumza na wewe hawana changamoto yoyote na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa baadaye.
Na jana kidogo kuna video ambayo ilizua taharuki kwamba mnafanya mazoezi uwanjani pakiwa hakuna taa. Ni nini halisi ambacho kilitokea?
Kwanza kukiri kosa sio tatizo kwa Mkule. Kupitia kipindi bora kabisa cha michezo cha Wasafi FM, tuambie umma wa wanamichezo, lakini pia viongozi na watu wengine, kama club tunaomba radhi kutokana na hicho ambacho kimeweza kutokea, kwa maana ya kusababisha sitofahamu kupitia picha na hizo video ambazo zilisambaa kutokana na hilo tukio ambalo umetoka kulizungumzia. Sidhani kama ni sawa sana kuanza kujadili ilikuwaje, ikawaje mpaka ikawa hivyo ambavyo imekuwa, lakini tu kimsingi tunakiri kwamba kulikuwa kuna miscommunication baina yetu sisi kama timu pamoja na wamiliki wa uwanja. Hapa sasa nazungumzia uongozi wa uwanja wa Benjamin Mkapa, meneja na wengineo. Kwa hiyo tuwaombe radhi kwa hicho kitendo ambacho kimetokea, na tunakiri kwamba kwa wakati mwingine hakitojirudia. Kwa hiyo itoshe kusema hivyo kwamba kwenye hilo tatizo sisi klabu ya Pamba Jiji kuna sehemu ambayo tuliteleza, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, hilo ni jambo lingine, lakini tunakiri kupitia hapo kwamba kuna sehemu fulani tuliteleza.
Basi nikushukuru sana Moses William, na bila shaka niwatakie maandalizi mema kuelekea mechi ya leo dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans.
Tuko sawa sawa, tuko vizuri. Tuambie tu mashabiki na wapenzi wa mpira kwa ujumla wasogee Benjamin Mkapa wakaenjoy mpira wa miguu leo.
Naam, wakati Moses William huyo akitoa rai kwa mashabiki wa soka wajitokeze leo kwenda kushuhudia mchezo dhidi ya Young Africans. Kwenye line tuko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya machampioni watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, ambao ndio wenyeji leo katika mechi dhidi ya Pamba. Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Alhamdulillah ndugu yangu, jambo wewe?
Alhamdulillah, niko mzima kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Nasikia sauti yako wenzetu hapo studio, basi ni jambo la kumshukuru yeye mwenye nguvu.
Naam.
Tumeamka salama na majukumu yanaendelea.
Leo ndio mnaanza rasmi kampeni yenu ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hali za wachezaji ziko namna gani na mnautazamaje mchezo huu?
Kwanza sio tu kwamba Yanga tunaanza leo mechi za ligi kuu ya NBC. Kimsingi leo ndo ligi kuu ya NBC inafunguliwa. Kuna tofauti ya ligi kuanza na ligi kufunguliwa. Hauwezi kuwa na ligi alafu ikasema imefunguliwa kabla bingwa wa hiyo ligi hajacheza. Kwa hiyo leo kila kitu kitakwenda kuonekana kwa thamani yake, kwa ubora wake, pale ambako bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC anakwenda kucheza. Kwa mfano wenzetu wa bodi ya ligi wametambulisha mipira rasmi ya kutumika kwenye ligi msimu huu. Umeiona Mkule?
Naam, nimeiona bwana.
Sasa unakuwaje ule mpira thamani yake kama haujaguswa na Andy Boyeli? Unakuwaje ule mpira story kubwa kama AI Mohamed Doumbia hajapiga pasi zake kwenye ule mpira? Lazima tuupime ule mpira kwa ubora wake na story iwe kubwa leo pale ambako kina Lassine Kouma watauchukua ule mpira. Umesikia kuhusu tuzo hizi za man of the match, zipo lakini hazijakuwa story kubwa kwa sababu bado Young Africans Sports Club yenye profesa wa mpira Pacome Zouzoua haijacheza. Kwa leo vitu vingi vinakwenda kuonekana, vitu vingi vinakwenda kujulikana leo kwa ukubwa na ubora wake, kwa sababu timu kubwa zaidi Tanzania inakwenda kucheza. Huo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, timu hii kubwa imejiandaa vipi kwenye mchezo huu? Maandalizi yetu yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na tumekuwa na session tofauti tofauti toka tumetoka Angola, na jambo ambalo limekuwa la faraja kwa mashabiki wetu ni kurejea kwa Andy Boyeli ambaye alipata majeraha kwenye mechi za pre-season, tayari amerejea na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Kama mwalimu atapata nafasi ya kumpanga, basi Boyeli ataonekana kwa mara ya kwanza leo kwenye mechi ya mashindano akiwa na Young Africans. Lakini mchezaji wetu Clement Mzize ambaye alipata injury kidogo kule Angola, jopo la madaktari limemshauri mwalimu kuto kumtumia Mzize leo na tumpe muda wa kutosha kuweza kupona. Kwa hiyo unaweza ukaona ametoka Boyeli Mzize leo na ameingia Boyeli kwenye timu. Wengine wote wako safi.
Kwa hiyo leo ndio leo mnaanza rasmi ligi.
Leo ndio ufunguzi wa ligi. Leo ndio hata nyie vyombo vya habari mtapata stori za kuchambua vizuri, mtapata matukio mengi ya kuzungumza, mtaona football, mtaona mifumo ya hatari ambayo iko nayo the Terminator mwenyewe Romain Folz. Mtashuhudia kila kitu leo. Kwa hiyo kuweni na subra, saa 1 ikifika twendeni Benjamin Mkapa. Neno langu mimi kwa wanachama na mashabiki wa Yanga, na hii ni muhimu sana, tumeshachukua ubingwa mara 4 mfululizo, na ukipita vijiweni huko watu wanaona kama Yanga tumeridhika hivi. Maneno ni mengi kwamba Yanga tayari imedominate hapa, Yanga kama imeridhika hivi. Kama kuna siku muhimu ya sisi mashabiki wanachama wa Yanga kwenda kuwaambia wachezaji na benchi la ufundi kwamba tuna hamu ya kushinda zaidi, tuna kiu cha kufanikiwa zaidi, tunataka twende back to back mara 5 kwenye ligi, ni siku ya leo. Tukijitokeza kwa wingi, mchezo wa kwanza, benchi la ufundi ambao ni jipya, wachezaji wale ambao ni wapya, wataona kwamba hawa jamaa wamechukua ubingwa mara 4, lakini leo wamekuja kwa namba kubwa kuja kushabikia timu yao. Kwa hiyo ni siku muhimu sana ya mashabiki wa Young Africans kwenda Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni. Shughuli zimeshakwisha, unakuja uwanjani kuenjoy.
Ali, tukushukuru sana kwa kuungana nasi moja kwa moja katika Sports Arena, na naamini kwamba baadaye tutaona kandanda safi na la kuvutia.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu atupe afya na uhai tufike baadaye.
Amin, amin. Naam, ni Ali Shabani Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Young Africans. Sawa eh?
Yeah.
Kuelekea mechi ya leo, Romain Folz mechi yake ya kwanza ya ligi.
Mechi hiyo kuna namna yoyote ambayo Pamba anaweza akayageuza haya maneno ambayo anasema Ali Kamwe na Yanga wakaanza msimu kwa unyonge, kwa jinsi ulivyoona kati ya mechi ya Pamba na Namungo?
Nafikiri wanaweza. Moja, Baraza ni kocha ambaye ana utajiri mkubwa sana wa kimbinu, na kwa observation ambayo nilichukua kwenye mechi yao ya awali ama ya ufunguzi ya ligi, the way ambavyo within muda mfupi wa uwepo wake pale ameweza kutengeneza kitu anachokitaka kwenye eneo la ushambuliaji. Moja ya eneo gumu sana katika timu yote duniani kuweza kutengeneza pattern yake wachezaji ni eneo la ushambuliaji, kuwafanya washambuliaji waweze kucommunicate vyema kwenye mikimbio yao, kwamba wakati huyo anawavuta mabeki kuwatoa kwenye structure, nani anayetengeneza mikimbio nyuma ya migongo ya mabeki ambayo haionekani kwenye macho ya kawaida, ama wakati huyu mshambuliaji wa kati ana receive mipira pasipo hata kulazimika kugeuka kujua apeleke wapi pasi, iwe ni kwa kisigino, iwe ni kwa kuflick over backline. Mtu anajua kwamba nikitengeneza hapa run, viungo ama mshambuliaji mwenzangu ataweza kuniona within muda mfupi sana. Ni kama vile Baraza tayari ameweza kutengeneza iko hapo. Meanwhile, kwa upande wa pili, Romain Folz nafikiri pamoja na uwepo wa wachezaji wake wametajwa kwamba ukiondoa Mzize wengi watakuwa wana utimamu wa kuweza kucheza, bado anatambua umuhimu wa kufanya rotation ya squad ya wachezaji. Wametoka kucheza mechi kubwa na mtani wao, haijapita hata wiki moja hapa. Baada ya hapo wamesafiri kwenda na kurudi Angola, uchovu wa mechi mbili kubwa, lakini pia uchovu wa safari hizo masaa kadhaa angani, lazima atataka kushuffle kikosi chake, lazima atataka afanye mabadiliko kadhaa kadhaa, aweza kufanya whole change. Lakini nafikiri katika wachezaji watatu mpaka wanne ambao hawakuanza kule Angola wana nafasi ya kuweza kwenda kuanza siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata miguu, I mean freshness of the legs, kupata nafasi ya angalau kucheza kidogo. Hii inaweza ikaathiri rhythm ya kikosi. Mind you, pre-season Young Africans hawakupata mechi nyingi sana, na hiyo you can understand, walikuwa na ratiba ndefu sana na michuano ya kimataifa. So wakati timu taratibu inaanza kupata matokeo, hizo some changes, kama ukifumaniwa mapema watu ndani ya dakika 30 za mwanzoni wakaweza wakakutangulia kupata goli, inaweza ikaanza kuondolewa utulivu. Sitaki kuzungumzia kwenye issue za kisaikolojia kwamba kuna hiyo hali sijui ya kuridhika na nini au kuona kwamba we have mechi 30 za ligi, bado tuna nyingine 29 mbele. Hii hapa hii tunaweza tukaileti bypass ikapita, then tukakusanya point mbele. So kimbinu wise ana huo tajiri, anaweza akaondoka na alama mbele ya Young Africans.
Okay, huo ni mchezo mmoja kati ya miwili ambayo itakuwa inachezwa. Of course huo utakuwa ni mchezo wa kwanza ambao unachezwa mishale ya saa 1 kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, pale katika lile dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mechi ya mwisho itakuwa ni kati ya Azam na Mbeya City, the Purple.